Tena asante sana kwa kuendelea kuwa nasi hapa kwenye Mwenge wa Kaunti. Awali tulikuwa naye kinara wa chama cha DAP-K Eugene Wamalwa ambaye alitueleza mengi tu kuhusiana na mikakati ya Azimio kuweza kutekeleza wajibu wa upinzani. Hebu sasa tuwasikize wananchi kutoka kaunti za Baringo na Kisumu.
Mambo ya opposition imerudi chini kwa sababu baba anapigania mambo ya kwenda huko African Union. Sasa ako busy sana tena anafanya kazi vile anaweza campaign aenda achukue hiyo kiti. Sasa mwenye anaweza, baba hawezi piga siasa ya Kenya na anapiga siasa ya African Union. Sasa tunataka viongozi kama Kalonzo Musyoka wenye wako kwa Azimio wajitokeze nje, wachukue mskaa hiyo ya baba, wapiganie uhuru ya Kenya, wa checks, waangalie serikali vile inafanya kazi. Hata hii mambo ya madoctors wakina Eugene, majority leader wetu, minority Opiyo Wandayi, Sifuna, wajitokeze wakae na wananchi waangalie vile serikali inaendelea na kazi. Sasa sisi tunasema hata kama baba hako hapa, waongee na baba, wa consult, wakae, opposition isirudi chini. Opposition ikienda chini, kama baba ameenda nje, tutakuwa na shida. Sasa sisi kama viongozi tena watu wa Kenya tujue tuweke serikali on toes. Tukilala Kenya inaweza enda mbaya. Sisi hatuwezi kubali hiyo. Na sisi kama mimi kama viongozi wa hapa tunasema madaktari walipwe pesa yao, wa negotiate. Hata kama wanapewa kidogo, hata kama uchumi ni mbaya, they should sit down and talk, kwa sababu wananchi wanateseka kwa hospitali.
Opposition kweli imerudi chini, na ni sababu wote walikuwa wamejitegemea Raila. Kila mtu alikuwa amejitegemea Raila. Hasa hata watu wa siasa walikuwa wanaongea tu, lakini kama Raila yuko hawezi fanya kazi. Kwa hivyo tungehamisha watu wote wenye wanaweza saidia kwa hiyo position kama Kalonzo Musyoka, Eugene Wamalwa na wengine hao wengine kama Babu Owino, wasaidie Kenya, wasaidie wana Kenya. Maana sasa tunaona ni kama position inarudi chini, haina nguvu. Hata ungependa position ikuwa kama position ya zamani. Unajua kitambo, unajua position ikiongea kwa mambo ya vile vitu zinasumbua watu wa Kenya, serikali itasikia, na kama kuna mwenye anaweza sasa serikali on toes, vitu zitaenda mbaya. Kwa hivyo tunaomba kama mtu anaweza kujitokeza, ama kama wenye wamechaguliwa kama viongozi kama vile nimewataja, Kalonzo Musyoka, Babu Owino, watoke nje, wasimamie wote wa Kenya, waongee kuhusu mambo yanagusa wa Kenya. Kwa hivyo tunaomba wasilale sana.
Siasa ya upinzani hasa wakati huu haijaenda chini sana. Tunaona kina Kalonzo wakijaribu sana kutetea haki ya wananchi, hasa kwa upande wa madaktari waliongelea, na sasa hii pia tunaweza sema kuwa kinara wa upinzani ambaye ni baba wetu Raila Amolo Odinga ana jitihadi ya kujivunia ile kiti ya Afrika. So wakati wake hasa haijakuwa kwenye nchi sana, concentration yake haijakuwa huku, ila pia yeye pia lazima ajitafutie. Sababu gani? Ile mambo ya opposition si kwa Raila peke yake, ni wananchi ndio wanaumia. Sasa pia sisi pia tujifunze kujitetea iwapo kuna shida lolote tunapambana nayo kimaisha.
Ever since Raila Amolo Odinga started his bid to vie for AUC chairmanship, the opposition has really gone down. This is because Raila was the main figure there, and there were no people. People really were under his shadow. But since he left the scene to focus on his bid, it came out so clear that there was no a serious person to really take over. But we can't say opposition has really gone down as much, because we are seeing the likes of Kalonzo, Wamalwa are also trying, but they are not at the same level as Raila did it. They are not really having a serious conversation with the government, or they're not bringing the government into checks and balances as Raila did, or they also don't have the stature that takes to confront the government. You realize that they are still afraid. They're really afraid, but Raila, is a selfless guy. But having him out of the scene is such a, I can say that the citizens are really complaining, and they were like, had he been in opposition still, even the issues of doctors will have been addressed long time ago. But we are trusting God that another person will come strong enough to counter the government as it used to be. But to find somebody like Raila will take us a bit of time.
Kuna mambo ya ufisadi inaendelea, but hakuna mtu anaongea kwa opposition, which means they are in the same bed with the government.
Juzi juzi tumeona Raila Odinga alikuwa anafanya siasa ya AU, so wameelekeza gamba, hakuna mtu anaongea, ni kama wanangoja tu Raila aongee ama nini. So now they have left the job to bloggers and activists only. So hakuna mtu anaongea and there's a lot of runaway corruption kwa hii Kenya.
Upinzani bado iko sawa. Juu hata juzi ukiona maandamano ya daktari uliona kuna viongozi kutoka opposition walijoin na wakathreaten pia wata stage demos nationwide juu ya kutetea wale madaktari wenye wanadai waongezewe pesa yao, mambo ya CBA. Na pia naona Raila anaweza kuwa ameenda AU ama ataenda AU, lakini naona pia kuna Young Turks bado, kuna wale unaona machachari wenye wanatokezea kama Babu Owino, kuna wao unaona wanaweza shikilia. Na saizi pia ukiona kwa nchi nzima unaona mambo ya usalama, kwanza in the North Rift, wale viongozi wa opposition ndio wanatetea, lakini wale wenye wako kwa serikali ndio wanasema ya kwamba kila kitu iko sawa, wanasema rais atatenda jambo, lakini ukiona ni opposition sasa ndio wanakuja kutetea victims ya banditry.
Mambo ya opposition katika Kenya kimenyamaza kidogo. Sijui ni kwa sababu Raila Amolo Odinga alikuwa ni mtu ambaye ni champion mambo ya opposition, hasa wakati wanapoelekea kwa mambo ya AU. Wale wengine ambao wako naona kwamba hawana nguvu, hawana nguvu na waelewi mambo ya being an opposition leader or being on opposition, kwa sababu kazi ya opposition ni kufanya mambo ya checking, check and balance ya serikali kiliyoko mamlakani. So ukiona mtu kama Kalonzo haelewi mambo ya opposition, kwa sababu kuna yale maneno ambayo inatakiwa kama kiongozi wa opposition kukataa, pengine kuna yale ambayo unaweza kusema kwamba hii serikali hawajafanya mzuri, hii hawajafanya mzuri, lakini you cannot say again kama opposition uende ushikane na wale watu ambao wame pengine mambo yao kutengenezwa ama hawakusikizwa.
Naam, kutoka Baringo na Kisumu, hebu sasa tuelekee katika kaunti ya Mombasa.
Na kutoka kaunti ya Mombasa pia kumekuwepo na usuhuba wa karibu kati ya viongozi wa upinzani na wale wa upande wa serikali, na siasa pia za upinzani kuonekana kulemazwa hasa baada ya ushirikiano huu. Na hapa nipo na baadhi ya wale ambao tungeweza kusema nayo kuhusiana na swala hili. Labda usonge hapa karibu, alafu tueleze majina yako, alafu kwa maoni yako tuambie labda siasa hizi za upinzani mtizamo wako ni upi?
Assalamu alaikum. Mimi kwa majina naitwa Abdikadir Deko almaarufu Sultan wa Nyali. Huu mjadala wako si gumu sana. Upinzani ndugu yangu haujakufa wala haujasaulika katika kaburi la sahau. Upinzani upo na pia haujawekwa katika kaburi la sahau, namaanisha kuwa katika region yetu ya Coast inamaanisha kwamba we are actually doing what you call the regional cohesion of different types of different unity of ODM and UDA and or Azimio la Umoja au what you call UDA. So what we are saying is, what we want to do for the mwananchi, the common mwananchi, not to look for power. As for example, the MP for EALA, Hassan Omar Hassan, and the former governor of Mombasa, Hassan Ali Joho, are in sort of kind of in friendship, just for the sake of their people, not for the sake of their different perspective of what you call their differences of their political affiliations. Yeah.
Huoni kwamba hili pia lina kinzana hasa katika masuala ya kuweza kukosoa serikali, wakati mwingine labda upinzani unaonekana umelala?
Au upinzani haukulala. Upinzani haimaanishi kuwa eti unaenda kwa barabarani maandamano, eti warusha mawe ama nini. Upinzani ni kukosoa serikali kuhusu what you call azma au azma or you know what you call, what do you call this, the motives of the government tepetevu ambayo inaangamiza ama inaingiza chini Mlala hoi.
Siasa za taifa la Kenya, mtu mwenye kubuni chama ama kukiunda chama ndiye akatafuta wafuasi, huyo ndiyo mwenye chama. Na tishio lililoko la mzee Raila kwamba anaenda mwenyekiti wa AU, imekuwa sasa kuna mpasuko ambao kwamba watu hawauoni, lakini upo. Na yeye ndiyo gwinji wa ile ODM, yeye ndiyo babe wa ODM. Kwa hiyo yule ikiwa patakuwa na pengo, basi tayari kwake yeye itakuwa chama kinasambaratika na wale wafuasi, na hawa ambao wamechaguliwa kwa chama kile wanasitofahamu na wasiwasi mwingi. Ndio maana mzee Raila hawezi kusema leo nitamchagua huyu ama huyu, anawacha walumbane wasozane, anasema Ethiopia ni hapa hapa tu, si mbali.
Akisema kwamba hata kuelekea AU kwa kinara wa Azimio Raila Amolo Odinga hakutaenda kufifisha upinzani, na tutazidi kupata semi zaidi, lakini hapa nikomee hapa. Mimi ni Francis Mtalaki kutoka kaunti ya Mombasa.
Naam, shukran Mtalaki hapo kutoka kaunti ya Mombasa. Kufikia hapo hatuna la ziada. Asante sana kwa kutazama Mwenge wa Kaunti siku hii ya Jumanne. Kwa sasa tunapumzika, tutarejea mwendo wa saa 7 na taarifa kuu. Usiondoke hapo ulipo.